Kama ambavyo mnafahamu, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani, tukishirikiana na makamanda wa polisi wa mikoa yote nchini na wilaya, tumeendelea kuchapa kazi na hivyo kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kushusha kiwango cha ajali. Sasa hivi madereva na watumiaji wengine wote wa vyombo vya moto wanaendelea kutumia barabara zetu hapa nchini wakiwa salama kwa kiasi kikubwa, na kwa kipindi kirefu hatujakuwa na tukio kubwa la kushtua linalohusiana na ajali, na kusema kweli hatuombi matukio hayo yaendelee kutokea. Tunaendelea kufanya kazi tukijitahidi kuhakikisha kwamba matukio hayo yanapungua na ikibidi yaishe kabisa. Sasa tumejiwekea mikakati mbalimbali ndani ya kikosi cha usalama barabarani. Mkakati wa kwanza tulionao katika kukabiliana na ajali nchini ni unahusu elimu. Huo ni mkakati nambari 1. Elimu, kwamba madereva wote na watumiaji wengine wa barabara lazima wapate elimu ya kutosha, wakumbushwe mambo mbalimbali yanayohusu sheria za usalama barabarani, mambo yanayohusu kanuni na taratibu za usalama barabarani, ili usalama uendelee kuwepo kwa watumiaji wote wa barabara pamoja na mali zao. Sasa katika kufanya, baada ya kutambua hilo la elimu kwamba ni eneo muhimu sana, tumeweka mipango sasa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu inatekelezwa kote nchini. Sasa hivi tuna mpango wa Safiri Salama, unaitwa jina la Safiri Salama. Huu mpango wa abiria na watumiaji wengine wa barabara kusafiri salama hapa nchini unamtaka sasa dereva na watumiaji wengine wa vyombo vya moto pamoja na wadau wengine wa usalama barabarani kuzingatia sheria za usalama barabarani na kanuni zake. Sasa katika kufanya hivyo, tayari tumekwisha anza kutoa elimu. Ndio maana mnatuona mara nyingi tumekuwa tukitoa elimu kwenye stendi za mabasi, tunatoa elimu kwenye vikundi vya bodaboda, tunatoa elimu kwenye makundi ya watu wanaoendesha maguta, wanaoendesha baiskeli, wanafunzi kupitia mpango wetu wa Junior Patrol. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba elimu inafika ya usalama barabarani ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Sasa kwenye hii Safiri Salama, leo tumeamua kwenda katika bandari yetu ya jiji la Dar es Salaam na kuzindua sasa mpango huo mahususi. Leo tukiwa tumewaangazia madereva malori. Madereva malori hawa wanasafiri, wanatoa mizigo yao bandarini, wanakwenda ndani ya nchi yetu kwenye bandari kavu, kwenye mikoa mbalimbali, lakini pia mizigo hiyo inasafirishwa kwenda nje ya nchi. Wanatumia barabara za hapa nchini. Kwa siku moja magari yanayoondoka pale bandarini kama mnavyofahamu ni mengi, yote yakiwa yamebeba mizigo na mengine yakiwa yanakuja bandarini kwa ajili ya kuchukua mizigo. Sasa tumekwenda pale kuzindua kampeni yetu hiyo inayohusu elimu sasa kwenye eneo la malori, lakini tukiwa tumelenga kwenye kanuni ya usalama barabarani ambayo inahusu swala la viakisi mwanga. Tunaita sheria ya viakisi mwanga, ambayo sasa sheria hiyo inamtaka dereva wa magari makubwa, inawataka madereva magari makubwa wote kuweka viakisi mwanga katika magari yao. Upande wa mbele lazima kuwe na kiakisi mwanga, pembeni na nyuma ya gari au kwenye kontena ambalo amebeba ni lazima kuwe na kiakisi mwanga. Ni kwa nini sasa kanuni hiyo na sheria hiyo imetungwa ya viakisi mwanga? Sheria hiyo ilizingatia kwamba magari haya kwa sababu yamebeba mizigo ya wakati anatembea, hasa nyakati za usiku, yanapita kwenye giza.
Sehemu yenye mwanga hafifu ambapo ni lazima kuwe na kiakisi mwanga kwa ajili ya kusaidia gari isiweze kupata ajali, au isiwe sababu gari hiyo kwa sababu haina kiakisi mwanga kusababisha ajali kwa magari mengine. Kwa hiyo hiyo ni lazima kila dereva awe na viakisi mwanga kwenye gari yake, kwenye magari yale makubwa ya kubeba mizigo. Sasa leo tumekwenda pale ambapo tumepata madereva kusema kweli wa kutosha na kuwakumbusha sheria hiyo inavyotaka. Lakini pia tumezindua elimu hiyo leo kwa kuweka sasa viakisi mwanga kwenye magari, kwenye baadhi ya magari, kwa sababu pale tumekuta kuna magari mengine yana viakisi mwanga, mengine hayana viakisi mwanga. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa hayana viakisi mwanga tumewawekea vya bure bure kabisa, tumetoa. Kikosi cha usalama barabarani leo tumetoa viakisi mwanga katika hali ya kuwakumbusha madereva. Lakini tumepata nafasi ya kuwakumbusha kuhusu sheria na kuwasomea sheria hiyo ambayo wameielewa kwa ufasaha. Sasa baada ya kuwaelimisha, tumewaambia sasa watekeleze. Lakini kwa sababu tulikuwa na waandishi wa habari, elimu hiyo tunaamini sasa itasambaa nchi nzima. Na leo tumeanzisha mpango huo kabambe ambao utaendelea nchi nzima kuwafanya madereva waweke viakisi mwanga ili kupunguza ajali. Tumeamua kuangazia kwenye malori kwa sababu ajali zinatokea, kwa sababu magari yana viakisi mwanga, lakini ajali za malori pia zinasababishwa na sababu nyingine ambazo tumewakumbusha pia. Mathalani, kuna madereva wengine ambao wanaendesha magari baada ya kuwa wamechoka. Dereva amechoka kabisa, lakini analazimisha kuendesha gari. Tumekemea pia tabia hiyo, ni chanzo kikubwa cha ajali. Lakini madereva wengine wameendekeza pombe wanapofika kwenye maeneo mbalimbali wakiwa kwenye safari hizi ndefu. Unajua safari zinachosha. Wengine wanaendekeza pombe, lakini wengine wanaendekeza nyumba ndogo. Kila sehemu ya barabara unakuta baadhi ya madereva, sio wote, lakini wanakuwa na michepuko kadhaa. Wakifika kwenye maeneo hayo hawalali usiku, wanaingia kwenye vitendo vya starehe. Sasa tumewaambia si tu kwamba wanajiingiza kwenye athari za kupata magonjwa haya ya ukimwi na nini, lakini pia kwa sababu wanatoka huko wakiwa wamechoka, wanakuja kuendesha gari na matokeo yake yanasababisha ajali. Sasa tumewataka wabadilike tabia kitabia, lakini tumewakumbusha wamiliki wa magari sasa kuhakikisha kwamba malori pia yanayofanya safari za mbali yanakuwa na madereva wawili, na dereva kabla hajaendesha gari yake ahakikishe anaendesha gari ambayo iko imethibitishwa, nikiwa na maana haina shida yote ya kiufundi kabla ya safari. Si dereva unaingia kwenye gari unajua kabisa, unaangalia tairi zime expire, unaendesha gari ambayo tairi zake zime expire kwa sababu tu unataka maslahi. Ni lazima ujiridhishe dereva, kwa sababu pia ni kosa kuendesha gari bovu. Endapo askari wetu anakukuta ukiwa unaendesha gari bovu, pia ni kosa. Tumewakumbusha pia kuhusu hilo. Lakini tumewakumbusha makosa mengine ambayo, vitendo vingine ambavyo vinachangia ajali za malori. Kwa mfano mwendo kasi. Kwa mfano makosa haya kama kuovertake sehemu ambazo haziruhusiwi na bila kuchukua tahadhari, yamechangia sana sana ajali. Na ajali ya malori yakiwa yamebeba mizigo, nafikiri mnaelewa, nachukua maisha ya watu, lakini inaleta shida kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine magari yana mizigo ambayo ni petroli, inaweza ikalipuka, moto kawaka, vitu vyenye sumu, inaleta athari kubwa sana. Kwa hiyo hawana budi kuzingatia sheria na kuacha matendo niliyosema, ili waweze kusafiri na kufikisha mizigo yao wanapoenda salama. Lakini sasa tumewakumbusha hayo na tumeangalia, tumepitia tathmini ya ajali ili waone pia kuwaonyesha, kwa sababu mojawapo kati ya wajibu, majukumu yetu tulio nayo na